Dakika 90 za mtanange kati ya Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prison Wajela Wajela kutokea pale mkoani Mbeya zimeweza kutamatika, ambapo Simba Sports Club wameweza kuchezea kichapo cha goli 2-1, na tumepata fursa ya kuongea na kocha msaidizi wa Simba Sports Club pamoja na kocha wa Tanzania Prison, nao walikuwa na mengi ya kuzungumzia kuhusiana na mchezo huu.
Nafikiri mchezo ulikuwa mzuri kipindi cha kwanza hadi cha pili. Nafikiri tumeweza kumiliki mpira. Tumetengeneza nafasi kipindi cha kwanza, tumeweza kuzitumia, lakini tumefanya makosa ambayo ameweza kutuadhibu goli la pili. Kipindi cha pili vile tulirudi vizuri, sisi ndio tumemiliki mpira sana na kutengeneza nafasi, lakini hatukuweza kuzitumia. Nafikiri ndio game yote kwa yote, tumekubali kupoteza mchezo huu, tunajipanga kwa mchezo ujao.
Kocha, pengine wapinzani wenu walikuwa bora sehemu gani hasa siku ya leo, mbali na makosa ambayo umekiri kwamba mmeyafanya leo na mkaadhibiwa?
Nafikiri labda alikuwa bora kwenye counter attack ambazo alizozipiga mbili na kupata matokeo, lakini sisi tulikuwa wazuri katika vipindi vyote viwili na tumetengeneza nafasi kuliko wao, lakini umalizaji wetu sisi hakuwa mzuri na ndio maana tumeweza kupoteza game ya leo. Lakini yote kwa yote ndio game, ukipata nafasi kama kuzitumia, wenzako ukipata nafasi wakazitumia, ndio game inavyokuwa. Kwa hiyo tumekubali kupoteza mchezo huu, tunajipanga kwa ajili ya mchezo unaokuja.
Kwa kifupi, uwanja huu ndio uwanja ambao mtautumia kwenye michezo yenu ya nyumbani.
Nafikiri umeona ni game yetu ya nyumbani, kwa hiyo tunaendelea, kwa hiyo tutaendelea kuwepo hapa.
Kitu gani hasa mnaondoka nacho kwa ajili ya michezo mingine ya nyumbani katika uwanja huu wa Jamhuri?
Sorry?
Kitu gani ambacho mnaondoka nacho sasa kwa ajili ya michezo inayofuata?
Tumeondoka kwa makosa tuliyofanya, kwanza kurekebisha katika uwanja wa mazoezi kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo unaokuja.
Zungumza na mashabiki.
Ya kikubwa mashabiki wasumie moyo, waendelee kutusapoti, tutahakikisha tunafanya kile kitu kila mwana Simba anahitaji tufanye.
So kucheza na timu kubwa kama hii, na timu ambayo iko kwenye top performance, iko na wachezaji ambaye ni brilliant all the times, kama unaweza kufanya makosa unaweza kujeruhi. So ni kitu kizuri sana, nipongeze wachezaji,
Staff pamoja na management nzima ya Prison. So nasema niko na furaha kuona na develop kidogo kidogo kwenye timu, kuona kuna big moments ambazo naziweka kwao na wanakuwa na understanding nzuri na mapokeo mazuri na kuweza ku work out.
Sawa, Simba ilikuwa shida katika maeneo gani na kuweza kuwini katika mchezo wa leo?
First Simba in possession wako mia mia, so waache wacheze mpira nao sisi tuattack kwa transition. We need kuona two goals tumezipata kwenye transition. That's give, tunawapa hiyo nafasi ya wao kuwa na elimu kubwa ya play football, then sisi tufanye transition kwa sababu tunajua wao transition ina attack defend kwao sio nzuri. So hicho ndio kitu ambacho tumekistudy na tumeona kwamba jinsi gani ambavyo tunaweza tukaweka out na kuweza kukitumia.
Kocha, tunaweza tukasema kama safu ya ushambuliaji ya Simba hii leo ilikuwa butu?
Hapana, na wewe ukiongea hivyo, hii ni Simba ambayo imetoka kushinda goli 6. So ukisema butu unamaanisha nini sasa? So sijaelewa. Ukisema hivyo sijui kama unamaanisha nini, sijaelewa.
Kiwango cha Mbangula unakizungumziaje? Samson Mbangula goli 2 leo anafikisha goli 7 kwenye msimamo wa wafungaji.
Yeah, I think kama nilivyosema kuna development kubwa sana kwenye kila department, sio kwake tu Mbangula. Jaribu kuangalia mechi na mechi, tunajaribu kuangalia kudevelop kila department, kwa maana watu wa mbele, watu wa nyuma pamoja na timu yote. Nipongeze kwake kwa mwendelezo mzuri, naamini tunaweza tukafikia goals, lakini it's not easy, lazima tujiconcentrate na kujua nini ambacho tunacho tunavyomaliza mechi kama hii, kujiangalia kuna mazuri ambayo anafanya tunapaswa kuendeleza na kuna yale ambayo sio mazuri kuweza kuyaweka vizuri zaidi.
Kocha, baada ya kupata goli kipindi cha kwanza mwishoni, nini ambacho unaenda kuambia wachezaji wako kipindi cha pili? Tukaona mmekuja na mpango mwingine mkapata bao la pili.
I think unapocheza na timu kubwa kama unaweza kupata goal, ujue second half wanavyokuja hawatacheza kwao tena, watataka wacheze kwenye half yako. Now we need to drop down behind the ball all the time, tuwe compact, solid, ili tuweze kuattack kwa transition.